Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Shamsa Ford bwana amejikuta na pondwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram bwana, baada ya kuonekana ameweka hadharani kwamba bwana yeye ni mtu ambaye anapenda sana kapo ya AUNTEZEKIEL na Kusah, na wakati pale awali aliwapondaga sana.
Okay. Sawa. Waliongea akasema kwamba yani unapata kabisa ujasiri, unatoa wapi ujasiri wa kumzalia ka kijana kadogo kama kale, yani unazaa kabisa yani. Kwa sababu issue kubwa ni kwamba alikuwa anafahamu kwamba Kusah ana date na AUNTEZEKIEL, AUNTEZEKIEL ana date na Kusah, lakini alikuwa hajui kama ile mimba ambayo ndo mtoto aliyezaliwa Nono kama ni mtoto wa babu wa mtoto ni Kusah. Baada ya kuja kugundua ndo akacheka sana, akasema unatoaje ujasiri wa kumzalia mtoto mdogo kama yule? Akamtukana, akasema la mlezi, vitu kama vile. Kwa issue kwa ni kubwa sana. Wakaanza kuchambana hivyo maneno maneno hapa na pale. Lakini sasa sivyo nashangaa tena umejirudisha mwenyewe, unaanza kumsifia. Lakini nakumbuka hata mimi kama vile ushawahi kusameheana huko nyuma. Kwa hiyo ikabidi asibi ni mwendelezo tu kwamba peace and love, nisamee nilikosea.
Ya walisameheana.
Ndio maana watu wengine waliamini kama ni kiki tu ilikuwa inatengenezwa kiki, wanatafuta pa kutokea. Huyu alikuwa amekaa kimya sana, AUNTEZEKIEL yupo kimya, nani Shamsa yuko kimya, ikabidi watengeneze kitu ili waweze kurudi mjini tena. Huenda sometimes wasanii wetu wanaishi kwa kiki sana.
Okay. So Shamsa Ford bwana ameposti hapa video ya Kusah na AUNTEZEKIEL, alafu nakuja na kusema kwamba usidharau mapenzi ya wenzio au kuona yule anakosea kuwa na yule. Kila mmoja ana kitu chake na anachokiangalia katika mapenzi kinachompa furaha. Kama mimi tu ambavyo nafurahia na nazidi kufurahia kwa my forever man. Nimejikuta tu naipenda hii kapo, ipo kiuhalisia, alafu vitabia vyao vinaendana sana. Hapo kute wanamsema mtu, alafu akacheka kwelikweli.
Tabia zao zinafanana na zinaendana, AUNTEZEKIEL na Kusah.
Kwa maana ya kwanza ameanza kwa kujikosoa kwamba usidharau mapenzi.
Mapenzi ya watu. Hujui mwenzao kapendea nini pale. Uone muona kwamba huyu yani mshikaji ndo ameoa mwanamke wa hivi au huyu mwanamke ndo akachukua mwanaume wa hivi. Hujui ni kitu gani ambacho kimemvutia yule mshikaji akaenda kwa yule mwanamke. Haujui kitu gani kimemvutia yule mwanamke kwenda kwa yule mwanaume. Kwa hiyo inabidi sometimes usiingilie mahusiano ya watu. Kila mtu, ndio maana hata Mwijaku alikuwa anamwambia wewe Mwijaku wewe unaongelea sana mahusiano ya watu wakati mwenyewe mke wako hana uzuri wowote. Mwijaku anaona mke wake ni bora, lakini Aristotle anamkataa, anasema yule mwanamke hapana. Aristotle anaona mke wake ni bora, lakini Mwijaku anasema yule mwanamke hapana. Kila mtu ana kitu ambacho anakuwa amekipenda kwa mwenzake. Huwezi kumkosoa. Kaa kwa kutulia, usiingilie mahusiano ya watu.
Sasa kwamba umeanza kujipendekeza, au kama ujipendekeze itakuwa ushamtamani kibenteni mmoja hivi na unatafuta gia ya kuja naye mjini. Tunakujua Shamsa.
Ndo zako.
Sasa kwamba AUNTEZEKIEL, kuwa makini, ni hatari sana Shamsa Ford kwa afya yako. Kwa zikikulacho kinguoni mwako. Anasema kwamba amesarenda, anajikuta ameanza kukupenda baada ya kuona umenoga. Kwa sababu kwamba jamani, kumbukeni kuwa na akiba baadaye. Au mwingine sasa kwamba nimekumbuka ulishaga muita dada mkuu kisa kuwa na Kusah. Au umesahau Shamsa Ford. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo wewe tutafuta bwana una gundu, si ulikuwa unaponda, ulikuwa unamponda Kusah na AUNTEZEKIEL. Wewe huna kitu wewe. Anasema kwamba tafuta bwana bwana. Huu ni mwaka 2022, tunataka peace and love.
Upendo ndo utawale.
Kwa watu wanajua Shamsa Ford hana mtu eti.
Itakuwa si unajua wapo, yani ni madada ni ya mtego au mshikaji wake yule nani Chidi nini?
Nifika sehemu tena akasema mara wamerudiana tena na Nei. Walisemaga wamerudiana. Na nchini mapenzi.
Chidi design, Chidi design, Chidi mapenzi? Huyo itakuwa ndo walikuwa wanasema mara wamerudia. Alishawahi kumshukuru siku moja, siku namshukuru kwa nini? Si kwa kuweza kumwezesha kufanya paka biashara, si vitu kama hivyo. Huwezi jua bana, wao ndo wanafahamiana mambo ya mahusiano haya. Lakini mastaa wetu wa kike wengi wapo single. Ukiangalia ni mwanamke anakuwa anafaa, si ndio ule kubagua wanaume hadi unataka mtu mwenye mtonyo ili kiweekend akupeleke na washikaji zako.
Sasa kwamba yani hili lidada akaweka emoji ya kutupa mtu kwenye dustbin. Kwa sababu kwamba jifunze kuheshimu mahusiano ya watu, hicho tu kinatosha. Kwa sababu kwamba yani wewe ni mpumbavu sana, una stress, hujapata bwana na umri unaenda. Anasema utajua ujui. Sasa kwamba kuweni na msimamo hivyo hivyo.
msiumbishwe. Mnaona wameanza kuweweseka. AUNTEZEKIEL endelea kukaza kamba.
Usiyumbishwe. Endelea wewe mwenyewe, yeye mwenyewe ameanza kujirudisha. Lakini mabifu hayafai, kusameana na kupotezea vitu na kuendelea na maisha mengine ndio kitu kikubwa sana kwenye maisha. Unapokaa na chuki, unaishi na chuki ambayo haina hata maana, haikusaidii chochote, haikupunguzii chochote, haikuongezei chochote. Ni bora ukachana. Kwa hiyo akina AUNTEZEKIEL shaga samehe, ndio maana ushikaji ulirudi nini, wakasameana, maisha yanaenda kama kawaida. Hamna beef tena, hamna kuchukiana. Ndio hivyo.
Kwa sababu kwamba finally umekubali bwana. Si ulimwambia ni mwalimu mkuu. Shamsa Ford, Shamsa Ford nimekuita mara mbili. Wewe sio nilokusikiaga YouTube kipindi kile. He. Asa kwamba mimi jamani sisemi chochote, ninachotaka ni jina la wimbo tu. Kwa sababu kwamba wanaume wenye mapenzi ya kweli tupo, ila ndo hivyo mnatuita wakaka.
Wakaka, we mkaka, we dogo. Ndio hivyo madada wenye pesa zao hao ndo wana tabia ya kuita watu kaka, dogo, vipi nini. Sawa.
Kwa sababu kwamba kanyimbo katamu balaa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hii nyimbo inaitwaje jamani? Hapo mwingine anasema kwamba nakuunga mkono kabisa Shamsa. Mimi nawapenda bure hawa watu. Hii nyimbo naipenda, kwa nini hauitoi jamani? Hivi kwa nini Kusah utoi huu wimbo? Kwa sababu kwamba kanyimbo kazuri balaa. Sasa na wewe uzinifu wa watu, sijui anamwambia Shamsa. Sasa kwamba sasa na wewe uzinifu wa watu unakupa faida gani? Anasema dada, ndo maana uolewi, kozi hamna sifa. Kozi hamna sifa za kuwa wake wa watu. Mtafia ukimadani. Majitu mazima yote kuigiza ameshindwa, ila mpo biza na vijembe kwamba na vijembe na kidogo chenu gai, sio na maana gani? Kwamba kuigiza ameshindwa ila mpo biza na vijembe na kidogo chenu gai.
Umeshinda kuigiza
Yani anawaumiza kichwa sana, muda wote mnamwazia, badala muwazie kucheza movie nzuri, kuwapaisha duniani kote. Hovyo sana nyie mijitu mazima, nawachukia kama nini.
Bongo Movie. Kwa hiyo wako busy kukawazia kadogo kadogo kao kanani sasa.
Sijui mko bize anawaumiza kichwa.
Yeah.
Sasa kwamba mko bize na vijembe pamoja na kidogo chenu gai, yani anawaumiza kichwa sana, muda wote mnamuwazia, badala muwazie kutoa movie nzuri kuwapaisha kidunia kote.
Okay, hatumjui nani wazi.